Asante sana Mr. Speaker for giving me this opportunity to address the assembly. Mimi kama Kedi Songa Songa, Migori County, tuko tu kwa ODM mahali former president ameacha nayo. Amesema saa hiyo bado ni past tense. Amesema saa hii ati tukiangalia ODM hata last election ilikuwa 2022, Junet MP kutoka Suna, Migori County, yeye na Joho kama watu wa Azimio na watu ODM walilalamika sana ati walipotea na pesa za agent, na ni ukweli, kuna mali zingine hata ukienda Central wengine wanakaa njaa, na umejua uwezi toka, we ni kijana mdogo umetoka, baba Raila Amolo Odinga anatoka Nyanza, alafu uende kuchunga kura yake huko Central na ukae njaa, na opponent akuje na pesa na ukatae kuchukua. Juu utasema huyu jamaa kwanza si kabila yangu, second si relative yangu. Ukweli si ukweli, waliachana nayo mpaka wale wakawin. Sasa nataka kujibu hapo, sababu gani Raila Amolo Odinga angemwambia huyu Junet atoke kwa ODM, angemwambia Joho atoke kwa ODM? Ni kama we former president, we ni mzazi ama ni aje? Na mimi ni mzazi na we ni mzazi. Mtoto yako hata akiiba kitu yako hautamfukuza kwa boma, eh? Hautamfukuza kwa boma na hutamtusi mbele ya wengine, juu wale wengine watachukua advantage. Ukweli ama si ukweli? Utakaa na yeye chini, utamwambia ile pesa wewe ndio ulichukua, ukimchuna tu kadogo kadogo hivi, hiyo tabia sitaki. Utaki hati majirani ajue huyo mtoto ni mwizi. Ukweli ama si ukweli? Hata baba Raila Amolo Odinga angetoka tu mbele ya watu aseme Junet ulifanya hivi ni hivi, angemaliza Junet kwa siasa. Hata saa hii angekuwa anatembea Kenya vile bado ako na confidence, lakini baba Raila Amolo Odinga juu yeye anajua politics na yeye ni kama mzazi, hawezi mwambia mtu toka. We mwenyewe tu ndiye utakuwa guilt useme leo hii mimi wacha nitoke niende. Hiyo ndio the reason why unapata hata mbunge wa hapa Lang'ata, huyu Jaluo mwenzangu anaitwa nani? Jalang'o. Yeye ni mtu aliingia kwa UDA. Ukweli ama si ukweli? Mark Nyamita kutoka Uriri constituency mahali natoka aliingia kwa UDA. Hata tunajua Elisha Gem aliingia kwa UDA, lakini umeshasikia mahali baba amesema watoke waende kabisa? Bado. Juu baba ni mtu anapenda watoto wake, lakini sisi wa ODM kama mandugu tunamwambia watoke juu wana disappoint parent wetu, ama ni aje? Mimi kama member ya ODM na baba kama mzazi, baba ana consider maisha yako, lakini mimi ndugu yangu, wewe toka nitoke, mimi sometimes naweza sema hata ukufe na baba baki. Hiyo ndio the reason why mimi naweza sema Junet aende. Juu sometime nilisikia uchungu. Unaona? Mimi the reason why naweza sema baba Junet aende na Joho aende. Mimi nakumbuka ni uchungu sana ukiona mzazi wako anatoa nini machozi. Umejua akitoa machozi anatoa uchungu. Baba Raila Amolo Odinga alitoa machozi. Mpaka to make it worse, Baba Raila Amolo Odinga alifaint. Kweli ama si ukweli? Alifaint kulingana na vile Junet, zile vitu Junet alifanya. Ilikuwa the reason why baba alikuwa anafanya nini? Alikuwa ana faint. Na ilikuwa the reason why baba alikuwa analia. Hakuwa anataka kumwambia Junet the reason why natoa hii machozi yangu. Sababu gani ulikula pesa? The more baba alikuwa anatoa machozi, ndiye the more I'm telling you the truth. Wale ambaye walikula pesa maagent, kama ni ukweli, baba anaenda EU na baba yake akitoa machozi aseme mtoto yangu ukuli, kusema tu kweli ukuli. Wacha tuangalie 2027 kama Junet ata maintain post yake next election. Kama huyu Joho atakuwa na sauti kama in 2027. Kama walikula pesa, kusema tu kweli, Junet anza kujipanga kwenda nyumbani. Juu ni kama ulikula pesa ya baba yako na hukumuomba. Unasikia? Baba Atapata laana kulingana na machozi Baba Raila Amolo Odinga alitoa. Baba alikuwa analia nini? Mali zake alitumia ndio tupate nini? Tupate kura. Lakini Junet hakuona hiyo. Ni kama Judas Iscariot. Alikuwa na Mesaya mpaka dakika ya mwisho, lakini maneno Mesaya alikuwa analeta, alikuwa anaona pesa ni important than maneno. At long last Judas alifanya nini? Hakukula. Ukweli ama si ukweli? Alijinyonga. It means hata Junet na Joho walikuwa betrayal. Tunateseka hapa Kenya, 70 million people wanateseka juu ya Junet na Joho. Awangelipa pesa ya maagent, leo hii tungekuwa tunanunua sukari 70. Leo hii tungekuwa watoto wangekuwa wanasoma bure. Leo hii madaktari hawangekuwa kwa barabara. Hey, leo hii kesho ni tarehe ngapi? Tarehe 1. Bibi yangu angekula 6,000, wewe ukule 6,000, mpango wa kando kule 6,000, mama yake kule 6,000 na baba yake kule 6,000. Aungekaa kwa single room. Tunateseka na ni ukweli, tunateseka kama vijana juu ya Junet na Joho. Hata pale kwa msalaba Yesu mwenyewe alienda pale juu ya Judas Iscariot. Judas juu wale Wayahudi hawakuwa wanajua Yesu. Unaona? Biblia inasema hivyo. Lakini walimwambia Judas, Judas alitoka kwa camp, akaenda akapakana wale chini, wakamwambia tutakupea 30 bob for identification peke yake. Na walisema ukiidentify yule jamaa tutakupea pesa ngapi? Alienda akaidentify. Angesema ni huyu, no. Alienda akamkisu, kweli ama si kweli? It means Yesu mwenyewe pia alikufa juu ya Judas Iscariot. Sisi pia tunapitia maisha magumu juu ya Joho na nani na Junet. Mimi ningekuwa Junet, angetokelezea nje akuje aombe wa Kenya mzima apology, akasema mimi kama Junet MP kutoka Suna East constituency, naomba ya kwamba yani tempa yake lazima weke chini. Nilikula pesa ya maagent na rafiki yangu Joho, Wakenya wote waniforgive, lakini kama sisi tuko na authority ya kuforgive, hata Mungu ya mbinguni, Mungu wa mali yako angeforgive Joho. Hiyo ndio the reason why Junet leo akiongea vitu zake wezi kutrend. Hata mimi Kidi Songa Songa nikiongea hapa na wewe uangalie na trend kuliko Junet. Pesa ndiyo amenishinda nayo. Unasikia? Hata wewe mwenyewe saa hii mahali huko, hata former president mahali huko saa hii ukisikia Raila Amolo Odinga amepea Junet, amepea tu Junet ticket ya ODM, hata wewe utasema kwani baba tulilaniwa na huyu mtu? Wewe si mtu wa Suna East, wewe ni Mkamba, lakini ukisikia tu Junet bwana, beta tumwambie tu mtu kweli. Ukichoka na mtu choka na mtu. Hiyo ndio the reason why Okanga alisema hapa, na mimi na support nikisema hivi, kama baba Raila Amolo Odinga ataenda huko na wakae chini waseme Kalonzo tosa. Kalonzo, hakuna mwanaume muoga kwa hii dunia. Hakuna, mimi nimekataa. Hakuna mwanaume muoga. Kama mwanaume angekuwa muoga, David angeua Goliath, angemuua. Kusimama tu na wananchi na useme ukweli na ukuwe loyal, tutakupenda bila pesa. Unaona? Ndiye nasema hivi, Kalonzo lazima kae kama mwanaume. Kama ni ngumu, watu wako wengi. Hata mimi ndiye fika 2027, niko na 30 years and above, naweza simama. Usiangalia mfuko, angalia sera ya mtu. Kuangalia mfuko ndio inafanya leo unateseka kidogo. Sasa ni mbaya bai, utauliza kesho, kesho siendi job. Nasema hivi, hata Kalonzo anaweza faulu, lakini Kalonzo nataka kumwambia hivi, ati kwe Wycliffe Oparanya kwe nani, So long as si Ruto. Unaona? So long as ni mtu atatusaidia kama wazazi. Sisi wazazi tunasikia vibaya sana. Wewe wacha kuongea ati Ruto Ruto na uko unalisa hii kitu moja. Sitaki kuongea kwa media. Hii kitu unalisa moja. Ukishakunywa uji pale unaenda kulala. Ukikula miwa pale unaenda kulala. Lakini watu kama sisi ukienda pale sasa watoto wanafaa wa close next week. Ukila mazi kweli. Wataandikiwa pale come with your parent. Kama hizi ma private school ya hapa. Mimi nikienda kama hili songa songa. Unasikia coming next time fee ni pesa fulani. Chakula ni pesa fulani. Uniform ni pesa fulani. Tuition ni pesa fulani. Na bei ya unga iko juu. Atakula maana atasoma. Sawa, namaliza. Ruto Kalonzo coming 27 ati kwa Oparanya. Kinaweza sema wale wa Jacaranda kama sisi kitu tumebaki naye ni moja, ni kifo peke yake. Kama tutakufa juu ya Kenya, wande wataweka flag hapa. Tumekubali kukua gent, tuende tung'ang'ane na hawa pale pale tu Bomas. Sikudanganyi. Okanga alisema tumekubali na tumekubali kukufia wa Kenya. Kwani akina Chingu neko walishikwa? Leo yako wapi? Vile tunamuombea one Mungu, hata Mungu mwenyewe anakula matunda yake huko. Akina Tombo yao anakula matunda yake. Lakini mtu kama Biwott akuli, upende usipende. Akuli. Biwott akuli. Hakuna mtu kama Martin Kuku hawezi kula matunda. Alibetray wa Kenya mzima. Nikimalizia nasema hivi. Mimi kama Kidi Songa Songa, memba la chama la ODM, mimi nasimama na Oparanya. Nasema nini? Au kabila achana naye. Hati unasema niko na ukabila. Kwani Oparanya ni kabila yangu? Oparanya ni Mluya na mimi ni Jaluo typical. Mama ni Jaluo, baba ni Jaluo.
Na umesimama na
Na nimesimama na Oparanya na hata si relative yangu. Nasema hivi. Formula nasema kuna good leader. Unaona? A good leader lazima ukuwe loyal. Joho ni courageous. Unasikia hapo? Unajua the meaning of courage. Na Moi, na hata Moi alikuwa weak. Ukiangalia ali 1978 akina Matiba. Akina Matiba walikuwa najua Moi hajasoma na Moi ni weak. Akiwekwa pale watamng'oa. Walimng'oa kweli? Ulikuwa unaleta kichwa unapelekwa ndani. Hata Oparanya tutakuwa naye kwa hii chama ya ODM. Ukileta nyoko nyoko juu hataki maneno, tutakuchapa, hatutakuweka ndani. Sawa? Time ndio hakuna, ninge proceed lakini
Sawa sawa. Nani Paradigm Shifter? Kuja alafu.